Na ufinyu wa idadi ya wanawake katika nafasi mbalimbali za uongozi umetajwa kuwa ni changamoto kubwa inayokwamisha ajenda ya kumkomboa mwanamke kiuchumi. Hayo yamebainishwa jijini Dar es Salaam na mratibu wa dawati la jinsia na watoto Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu cha LHRC Nemi Silayo alipokuwa akitoa tamko kuhusiana na maadhimisho ya Siku ya Mwanamke Duniani. Ametoa mfano wa nafasi ya wanawake walioko bungeni kuwa ni asilimia 30 tu, wanawake na mawaziri ni 4 kati ya 19 na wakuu wa wilaya 25 kati ya 134, lakini wakurugenzi wa halmashauri wapo 33 kati ya 185 na wakuu wa mikoa 4 kati ya 26, takwimu ambazo zinaonyesha kuwa ushiriki wa wanawake katika uongozi ni chini ya asilimia 20.
Hayo yamebainishwa jijini Dar es Salaam na mratibu wa dawati la jinsia na watoto Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC Naemi Silayo alipokuwa akisoma tamko la maadhimisho ya Siku ya Wanawake. Ametoa mfano wa nafasi ya wanawake walioko bungeni kuwa ni asilimia 30 tu, wanawake mawaziri ni 4 kati ya 19, wakuu wa wilaya 25 kati ya 184, wakurugenzi wa halmashauri 33 kati ya 185, wakuu wa mikoa 4 kati ya 26, takwimu ambazo zinaonyesha kuwa ushiriki wa wanawake katika uongozi ni chini ya asilimia 20.
Ili kuweza kutambua haki za wanawake katika hati ya haki za binadamu ili kumlinda mwanamke dhidi ya vitendo vyote vya ubaguzi na udhalilishaji. Serikali kupitia Bunge kutunga sheria ya kupinga ukatili wa kijinsia na uwepo wa mahakama ya familia ili kudhibiti vitendo vyote vya ukatili wa kijinsia ambavyo vimeendelea kuwadhalilisha na kuwadidimiza wanawake na kuwakwamisha kiuchumi.
Hilo bado halijawa nzuri na tumezungumza. Kwa kweli kila uteuzi unaofanyika tumesema, na umeona hata pale ambapo wabunge walivyochaguliwa wa Mheshimiwa Rais wakawa zaidi, tulizungumza na bahati nzuri hilo likarekebishwa. Nadhani tunazidi kumshawishi rais awe atazame mambo kwa mfumo ambao utasaidia kuwapa fursa wanawake.
Naye Rais wa Vikoba Tanzania Devota Likokola amesema kauli mbiu ya Siku ya Wanawake Duniani isemayo Tanzania ya Viwanda, wanawake ni msingi wa mabadiliko ya kiuchumi, imetambua umuhimu wa mwanamke katika kufikia mabadiliko ya kiuchumi kuwa wakati ifikapo mwaka 2025.
Ni muungano mkubwa wa wadau mbalimbali, kwamba serikali iwe mstari wa mbele, lakini wadau wengine wawe mstari wa mbele, mashirika sio ya kiserikali, watu wa sekta binafsi, lakini hasa hasa mtu ambaye anatakiwa kuwa mstari wa mbele ni mwanamke mwenyewe. Na ndio maana kauli mbiu ya Umoja wa Mataifa inasema kwamba uthubutu ulete mabadiliko.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.